Smile Media.
Anabebwa bisi abebwe, anabebwa isi abebwe, anabebwa isi abebwe, anabebwa bisi yawe yawe ya hapo vipi? Anatoa ya anatoa anatoa katibu yawe yawe katibu nyakuwa katibu nyakuwa katibu nyakuwa.
Halmashauri hapa amewaambia machache tu, lakini nataka niwaambie katika miaka 3 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwenye halmashauri inayoongozwa na mwenyekiti wa halmashauri hapa tulipo kwenye halmashauri hii, nisikilize vizuri, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemletea huyo mwenyekiti wa halmashauri bilioni 1 na milioni 500, amejenga hospitali ile pale Mahembe, na kati ya watu ambao wako karibu kwenda kwenye hospitali ni hii kata. Hata kwa mguu unatembea, si pale? Wanajua wakina mama wametembea sana miaka yao hawa, lakini leo hospitali ile pale. Lakini atakuja watu hawadanganye na maneno, unaanza kuguna kweli, kweli hiyo kweli inatoka wapi? Hawa huyu ana hela, hospitali karibu imekamilika. Lakini mwenyekiti wa halmashauri huyo sio pale tu, ana vituo vya afya vitano amevijenga. Huyu hapa, kila kituo cha afya milioni 500 yuko hapa. Kuna Kagunga tunakwenda kumaliza, anafahamu. Kuna Simbo, kuna Kalinzi, lakini bado yote hiyo zahanati usiseme. Mwenyekiti wa halmashauri na timu yake madiwani wote wanasimamia hapa.
Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo. Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee ambacho kinapambana kuhakikisha kinatoa changamoto, kinatatua changamoto za wananchi wa kata ya Nkungwe, za wananchi wa wilaya ya Kigoma vijijini. Niwathibitishie hapa Nkungwe tulikuwa tuna changamoto ya shule, hasa shule ya sekondari. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye kata mama ambayo ni kata Mahembe, walikuwa wanatembea kwa umbali mrefu. Nilikuja kwenye mkutano mkaniambia, katibu, tunaomba utusaidie tuweze kupata usajili wa shule yetu. Na mimi niwathibitishie shule yenu tayari imesajiliwa na shule yenu tayari watoto wameshaanza kusoma, na hivi tuna mpango kuhakikisha tunakwenda bega kwa bega kumaliza changamoto ambazo kwa wale watoto wasiojitokeza kwenda shule, tusaidiane tuweze kuhamasisha watoto wetu wafike mashuleni. Hakuna aliyekuwa juu zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa natoa tamko kupitia sherehe hizi za maadhimisho miaka 47, kila Jumanne na Alhamisi viongozi wa matawi wa Chama cha Mapinduzi na kata, mna wajibu wa kufungua ofisi zenu kusikiliza kero za wananchi wanapozipata ili tuweze kuzitatua. Na atakayehusika kuleta changamoto, awe mwenyekiti wa kitongoji atakwenda na maji, awe mwenyekiti wa kijiji atakwenda na maji, awe mtendaji atakwenda na maji. Tunataka viongozi watakaolia na shida za wananchi, ndio target yetu Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie ofisi za CCM nimeelekeza Jumanne na Alhamisi. Nitashangaa nikakuta kero za wananchi zimejaa kwenye ofisi za CCM. Wewe mwenyekiti upo ofisini. Kuanzia leo kila mwenyekiti wa kijiji akae na kamati yake leo, na mtanithibitishia hapa kuhakikisha mnasoma mapato na matumizi kwenye vijiji.
Ndio. Haina shida.
La pili, kusikiliza changamoto za wananchi nataka liishi. Tena naomba irekodiwe. Mimi hakuna kitu kinachoniumiza, hakuna kitu kinachonihuzunisha kuona na kuja kiongozi wa juu, wananchi wanapeleka shida zao. Maana yake sisi tuliopewa dhamana tumeshindwa kufanya kazi zetu. Sasa ile hali sikubali kiongozi wangu mkubwa kalichukulia hatua wakati amenipa dhamana niwasimamie watu. Mimi nitaanza na wale ambao wanafanya nao kazi chini, ili kuondoa changamoto za wananchi. Tusikubali viongozi wetu wakubwa waje wakute kasoro. Tunawapa mzigo mkubwa, tunatoa mzigo mkubwa kwa viongozi. Kiongozi anakuja anaambia nimeporwa ardhi, mwenyekiti wa kijiji yupo, mwenyekiti wa kitongoji yupo. Anakuja kiongozi anasema mimi nimedhulumiwa hiki, kiongozi wa kijiji hupo, kiongozi wa kitongoji hupo.
Kwangu mimi kwenye wilaya, na tumeanza hiyo operation kamati ya siasa, tutalala mbele na kiongozi mzembe kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.